Block 89.
Z Anto,
Zele
Aha.
hapo ulipo sasa hivi una namba ya BABUTALE kwenye simu.
Yeah. Yep.
Mnawasiliana fresh kila kitu.
Yep. Yeah.
Mara mwisho kupiga naye story ilikuwa lini?
Still kama wiki moja nyuma. Aha.
Okay, vitu gani ambao tunazungumza sasa hivi na BABUTALE sana, simu zikiwa zinaita?
Bado ni chini ya nyayo kidogo.
Ah.
Lakini tuna mipango mizuri ambayo tuko nayo kwa wakati huu.
Okay.
vya kazi.
Saa
Ni mshauri wangu mkubwa katika mishemishe zangu za kikazi na hata masuala yangu mengine baadhi ya kifamilia huwa namshirikisha, na kama anahitaji msaada mara nyingi huwa ananisaidia katika vitu ambavyo naona kuwa na uwezo navyo.
Kabla hujaondoka kwa BABUTALE.
Tip Top kule si tumechomoka kule.
Mazima ya.
Mazima.
Aha.
Vitu gani tulifeli au vilishuka baada ya kutoka Tip Top kwa upande wako wewe mwenyewe? Yaani to be honest kwamba baada ya kuondoka Tip Top unaona da ningekuwepo vingeenda huku.
Kwa kipindi kile cha mwanzo kidogo nilipata wakati mgumu baada ya kuwa nimejitoa Tip Top, kwa sababu kitu ambacho najaribu kukumbuka kwa haraka haraka ni kwamba sikuwa nazijua njia vizuri za nani za sanaa zilivyokaa.
Yeah. Yeah.
Alafu kwa bahati mbaya ndio nikaa tayari nimeshajichomoa. Kwa mwisho wa siku nikashindwa kutimiza malengo yangu kwa muda ule ambao nilikuwa nautaka. Lakini pamoja na ule ugumu wa kuhasa kwa kipindi kile pale ulinifanya pia niweze kutengeneza akili nyingine ya ziada, kwa sababu mara nyingi mimi katika malengo ambayo huwa nayapanga huwa sikubali kushindwa.
Yeah.
Ni lazima ni fight vyote itakavyo. Kwa yani kama anashindwa basi najua hapa Mungu pengine hajataka tu, lakini sio kwa mimi binafsi wangu napambana mpaka dakika za mwisho.
Yeah.
Mwisho siku katika kufight ndani ya kama miaka miwili mbele nakumbuka, baada ya kuwa tayari nimeshasoma chochoro zote za game zimekaje, nikasema sasa hivi na uwezo kusimama.
Yeah.
Na bahati nzuri nilikuwa tayari nimeshaingia katika biashara zingine tofauti, kwa nikaweza kupata mtaji, nikalisimama tena katika sanaa.
Okay.
Hatimaye nakumbuka Kisiwa ikasimama katika mikono yangu pasipo management ya aina yoyote.
Okay.
Yep.
Okay, kuna kitu kimoja ambacho umezungumza kwamba kipindi upo kimya ilibidi ukae pembeni kwanza utengeneze maisha mengine, unajua mambo yako, biashara and stuff like that.
Nakubali.
Lakini pia tukimwangalia Z Anto amekuwa kimya kimuziki, but he looks fine. Yaani haonekani kama ni mtu ambaye anaweza akawa na shida ndogo ndogo.
Yaani mziki umemchanganya na stress ya yeye
Yeah.
Ana hizo.
hana hizo.
Mimi mwenyewe nimeshuka chini nikauliza Z Anto amefika? Nikaambiwa amefika, nikaambia ndo huyo. Ndo amepaki hapo.
Anaingia huyo.
Nikaambiwa, nikasema sawa basi huyo kama ni Z
Ah.
Umeona?
Anto mtu tape titi.
Hebu tuchape dakika.
Z Anto anatembea bwana.
Umeona?
Hivi
Nini kinakufanya kinakukeep stable?
Mambo mengi, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinanifanya niweze kuishi katika mazingira kidogo yenye uafadhali.
Una anafuga.
Mimi nasema uafadhali kwa sababu bado sijatimiza ndoto zangu mpaka wakati huu. Sawa, lakini nachoshukuru kwamba ni familia yangu wamekuwa ni washauri wakubwa sana kwa changamoto zote ambazo nakumbana nazo, kwa sababu kuna kipindi nilikuwa hata nje siwezi kutoka kwa sababu ya stress, lakini familia yangu ilinijenga kisaikolojia kidogo, kwa sababu kuna waongeaji wazuri katika familia yangu na kuna watu kidogo na vichwa vyao na yani kiasi kwamba hata mwenyewe pamoja na kwa huwa nakuwa na mawazo makubwa kwa watu wengi, lakini kuna wakati naweza nikakaa na watu wangu wakanishauri vitu ambavyo sijawahi kuvifikiria katika maisha yangu. Kwa hiyo nashukuru walinijenga vizuri kiakili, na hatimaye hata pia nilipoweza kufanya hizi biashara zingine ni kwa sababu ya mchango wao pia. Kwa hiyo nashukuru still na life yenye uafadhali kwa sababu ya aina ya biashara ambazo nakimbizana nazo wakati huu. Ni biashara zingine ambazo nadhani mbele ya watu wengi zinafahamika, tuna flame kadhaa zipo Kigamboni.
Kigamboni.
Sawa, takriban kama 70 na kitu hivi, life inaenda hivyo, sio mbaya. Hivyo tunakimbiza kimbizana mdogo mdogo. Yep.
Yeah, sio mbaya ukitupa pia kidogo hiyo experience ya hiyo stress ambayo ulikuwa nayo.
Frame 70.
Umesema kwamba kuna kipindi ulikuwa una stress sana, familia yako ikakuweka sawa.
Miongoni mwa vitu ambavyo pengine nilikuwa nakabiliana navyo, kwa sababu nilikuwa natamani kurudi katika sanaa kwa nguvu nyingi, lakini mwisho siku sikuwa na uwezo huo kwa wakati huo. Sawa. Mwisho siku nikajaribu kutafuta baadhi ya watu ambao najua kabisa wana uwezo pengine kifedha nisimame nao, lakini mtu unasema unaongea naye vizuri bwana, fresh fresh, mwisho siku akikopa mgongo safari. Watu wengine bwana, unaingia studio na record fresh, kazi hapa iko tayari, basi poa, tusubiri siku fulani tunafanya video, subiri. Mwisho siku miaka inakatika, muda unaenda, mwisho siku nikajikuta kwamba napoteza muda mwingi, na bahati mbaya huwa na tabia kupanga malengo kabla sijafanya kitu. Naweza nikasema labda pengine target yangu mwaka huu nifanye jambo fulani. Mwisho siku napanga malengo yangu na set kila kitu fresh fresh, unakuta mwaka unapita sijafanya jambo lolote la maana. Na hakuna kitu ambacho huwa kinaniumiza katika maisha yangu kama kuiona siku imepita alafu sina chochote ambacho nimekifanya, hata kama si kivitendo basi kifikra tu bwana, pengine labda nimepanga jambo fulani na nikaona pia labda liko katika mstari mzuri, afu naona labda pengine labda kitu sijakitimiza, siku imepita, huwa naumia sana katika maisha yangu. Sasa Vitu ambavyo vilikuwa vinani stress sana, kwa sababu ilifikia hatua kuna kipindi fulani kiukweli, yani kiukweli wa udhati, yani ilifikia hatua life ilikuwa ni ngumu kwangu.
Yeah.
Yani sikuwa na chanzo kizuri cha kuniingizia pesa before hizi biashara hizi, sawa. Sikuwa na kitu ambacho kinaniingizia pesa kwa sababu nilikuwa nimeshuka kisanaa kiasi kwamba ilifikia hatua yani hata nasema yenyewe hata buku yani kuipata kwa uhakika na kuwa
Yeah.
Kwa shida.
huna yani, sawa. Kuna kipindi life yangu ilikuwa hivyo kabisa. Mwisho wa siku nililazimika kukaa ndani kwa sababu sikuweza kutoka na mimi bahati mbaya na tabia ya siwezi kuomba yani.
Mm.
Yani si labda nimempata mshika mwanangu bwana na shida 200,000 na shida sina, yani siwezi hiyo tabia yani.
Eh.
Sina nacho, au kama na shida kubwa labda nampigia simu bro zangu kwa bwana bro na shida ya 100,000, na shida ya kitu fulani. Hivyo hao ndio watu wangu wa msaada wakubwa, sina mtoto ambaye naweza nikamuomba hela katika maisha yangu yani.
Sasa katika
Sawa, kwa hiyo ilini stress kwa design fulani, lakini nashukuru Mungu nilivyotoboa kutokea hapo life ikanyoka tu hivyo.
Let's say ni kama nani ambaye ulimtafuta labda ili kuweza kufix kwenye upande wa muziki wako alafu akakutolea nje?
Nilishawahi kumtafuta Papa, nilikaa naye chini kipindi fulani. Nakumbuka kipindi kwa pia Papa Misifa Sam, ukweli nakumbuka kipindi kwa alikuwa kwa Papa marehemu Sam.
Papa Misifa.
Nakumbuka pia hata Rich Mavoko pia alikuwa nini kwa Papa kipindi hiko, lakini tulisainishana mikataba, lakini mwisho wa siku issue hazikuwa sawa. Tulikaa pale takriban kama miezi 8 au mwaka, kama mwaka naweza ukafika, lakini mwisho wa siku malengo hayakutimia. Mwisho wa siku nikaenda katika management nyingine tofauti. Boss kidogo naomba nimhifadhi jina lake, sasa ni mtu mkubwa kiasi.
Aya, sawa sawa.
Lakini mwisho wa siku tukapishana malengo. Malengo nadhani ni mtu ambaye alikuwa ameshapigwa pigwa sana na wasanii masuala ya hela hela. Kwa baada ya kipindi ambacho mimi nakutana naye hakuweza kunielewa.
Hawezi kuelewa kirahisi huyo.
Nilikuwa najaribu kumpa njia, bwana game nataka tupite njia hii, tufanye hiki tufanye hiki, lakini mwisho wa siku kwamba da hapana.
We.
Yeah.
Kama video mbona mimi kamera nazo ndani, kwani tusitoe kamera ndani tukupe shoot? Kwamba hamna, mimi sitaki kamera hizo, nataka director fulani nifanye naye kazi. Kwa hiyo tukawa tunashindwa kuelewana. Mwisho wa siku nikaona bwana, bwana niachane naye. Nika stop to home.
Block 89.